Mambo vipi? Mimi naitwa Davistar Mata, Mr. Facts, mtu wako makini kabisa. Karibu sana. Leo ni siku nyingine ambako tunakutana tena kama ilivyo utaratibu wetu. Bado tunakutana na watu ambao wana changamoto tofauti ambazo wanazipitia, lakini wengine mpaka sasa hivi bado wanazipitia. Niko Mtwara na bado niko huku Mtwara, lakini kuna tukio ambalo alikutana nalo mtu hapa na lenyewe pia sio geni sana, kwa sababu najua ushakusikia matukio mengi sana, pengine matatu manne ambayo nishakuwekea, lakini ni matukio sana ambayo yanahusisha watu ambao waliwahi kuwa kwenye mahusiano na majini. Watu ambao washakuwa na mahusiano na majini wako na pengine wako wengi, lakini kuwajua na wakakusimulia inakuwa ni ngumu. Kwa hiyo leo tumepata bahati ya kukutana na mtu mwingine ambaye pia naye alikutana na jini na akawa naye kwenye mahusiano, lakini kila mmoja anakuwaga wana namna tofauti ambayo walikutana navyo, namna walivyokutana navyo na namna ambavyo walifanya vitu katika mahusiano yao. Kwa hiyo tuko naye hapa na tunazungumza naye. Bwana, habari yako?
Salama.
Kwema kabisa.
Kwema.
Sasa tuanzie mwanzo, kila kitu kina sababu. Yaani mpaka ulipofika tu sasa ukawa naye kwenye mahusiano, lazima kuna namna ambavyo mlikutana. Mlikutana vipi?
Bwana, mimi siku hiyo moja nilikuwa ni uwanjani nacheza mpira. Sasa nilikuwa uwanjani nacheza mpira, mimi nilikuwa nacheza kila siku saa 12:30 yule mtoto mimi namuona anapita. Mbona mtoto bwana mzuri. Nikasema bwana, hivi siku moja lazima nitatoka mapema tu niongee naye. Sasa siku hiyo bwana ilikuwa kama Ijumaa hivi.
Mtoto anamaanisha msichana.
Anaitwa Mariamu. Nikasema basi mimi Mariamu, yule mtoto anaitwa Mariamu. Basi mimi nikasema bana, hii Ijumaa hii leo niitumie kweli. Kila siku hawezi kupita pita saa 12 kweli. Siku hiyo mimi sijaenda kucheza mpira. Nilikuwa sijaenda kucheza mpira, nikasema subiri nikae pembeni kwanza nimsubirie. Kweli nikacheza cheza simu yangu hivi. Nilikuwa nacheza simu yangu. Ile kweli azani inalia, basi mimi namuona mtoto anatoka hivi na kikapu chake. Kweli mimi nikatoka pale washikaji zangu, nikaenda mbele hivi. Nikaenda mbele, nikamsubiria, nikamwita dada samahani. Akaniambia bila samahani. Nikamwambia bwana, mimi nina shida na maongezi na wewe. Akaniambia maongezi gani hayo? Nikamwambia sasa hivi najua umetumwa na haraka zako. Naomba hata unige namba zako za simu tuongee vizuri. Akawa anakataa, akasema kwa mimi siwezi kutoa namba za simu mtu nisiyemjua. Nikasema jamani, mbona unanifanyia hivyo dada? Mimi kweli nimetoka zangu huko, mimi sio chizi, nimetoka zangu huko mimi kufuata wewe ujue. Basi yule dada nimeongea naye hivi kweli. Nikamwambia basi samahani kwanza, naweza tunaongea tu hata majina sijulikani. Akasema basi mimi naitwa Mariamu. Nikamwambia basi kama naitwa Mariamu, mimi naitwa Mfaume. Nakaa hapo sio mbali, hapo ndo kiwanjani kila siku nafanya mazoezi. Nikitoka zangu job tu saa 10 tu nakuja hapo kufanya mazoezi. Akaniambia basi sawa. Nikamwambia basi tutachati vizuri, tutaongea vizuri. Akasema basi sawa. Kweli yule akaondoka, mimi nikarudi zangu uwanjani pale. Nikarudi zangu uwanjani nikakaa, nikamtumia message mambo. Akajibu poa. Nikamwambia ushanijua? Akasema we nani? Nikamwambia mimi Mfaume, ndo yule nilokuomba namba pale uwanjani. Akaniambia ba sawa. Tukaenda uchati ba. Tukaenda uchati. Tumeenda uchati vizuri. Sasa mimi nikamtongoza kabisa. Nilipomtongoza akaniambia mimi naitwa Mariamu. Nikamwambia kwani wapi? Akasema mimi kwetu Iringa. Akasema huko nakuja kufanya nini? Kazi. Nikamwambia haya. Kazi nyumba gani? Akaniambia nyumba moja ipo hapa tu, siku yoyote ukitaka mimi nitakupeleka. Nikasema haya basi. Mimi siku hiyo nilivyo zangu jobu kweli, nilivyo jobu tuko tayari tushaanza mahusiano tayari. Akanitumia
Mahusiano lakini imeanza kwenye simu tu.
hapo ni simu kukaa sasa live ile kuongea naye ilikuwa bado.
Ili kuchukua muda gani mpaka kukubaliana, yani kukukubalia?
Hapo ilikuwa kama wiki mbili, kila nikitongoza kwa anakataa, akasema mimi siwezi kukaa mtu nisiyefanya naye kuwa na mchumba mtu nisiyemjua. Akawa ananiletea ile king'ang'anizi fulani. Sasa mimi sijui bwana, tulikuwa nabembeleza. Bembeleza bembeleza, mtoto kweli akanielewa. Akaniambia basi kweli nijua na kweli una nia kweli na mimi. Sio kukaa muda wote tu kunitongoza tu kila siku nitongoza tu nakukatalia, lakini bado tu basi una nia na mimi basi nimekubali. Nikamwambia basi sawa kweli bwana. Siku ilipo job akaniambia bwana, kwani upo wapi leo? Nipo free sikuoni. Nikamwambia leo uwanjani sitofika, leo nipo kazini, kazi ilikuwa nini kubwa. Akaniambia basi sawa. Nikaenda kweli, bahati nzuri na bahati mbaya bosi akaja akasema bwana, leo mnatoka mapema tu saa 10:30 mnabidi leo mtoke.
Nikamwambia basi leo bwana bosi kaniambia bwana tunatoka mapema, nilijua tutachelewa kwa ajili umeme wenyewe ulikatika, afu nikajua tutachelewa, kumbe bosi katuambia tu tutoke. Akasema basi sawa. Mimi nikatoka zangu nikamwambia basi upo wapi? Akaniambia mimi nipo nyumbani, lakini muda wangu ule ule saa 12:30 najua kuchukua maziwa huko napita. Nikamwambia basi sawa, mimi nikuta uwanjani. Kwa nikarudi zangu nyumbani, nilirudi zangu nyumbani nilishia zangu nguo. Nikasema sasa ni mazoezini. Nikaenda wale mazoezini, kila ngata nicheza, lakini leo nikasema mchumba naweza kapita sasa hivi, afu nacheza mpira nikaacha mazoezi. Nikamfuata mchumba wapi na wapi bwana? Bwana nikaeni pembeni tu. Akaja mshikaji wangu anaitwa Rajabu. Bwana Juma, leo bwana Mfaume, nipe bwana vitu vyako nicheze. Nikasema basi wewe cheza basi. Mimi nikakaa tangu chini nikamuuliza sasa hivi upo wapi? Akaniambia mimi bado naosha vyombo saa 11. Nikasema poa basi, mimi nipo hapa uwanjani nakusubiria. Kweli nimekaa mpaka saa 12:30, ile tena nalia tunamuona kweli anatoka huko kutoka maziwa anakuja. Sasa alipokuja mimi nikamsimamisha, nikamwambia bwana nisubiri. Akanamsubiri, akaniambia nakusubiria pale pale ulionisimamisha. Nikamwambia basi sawa. Mimi nikatoka pale nikaenda. Nilipoenda pale nikaongea naye pale vizuri, akaniambia mimi Mfaume, mimi nakupenda kweli. Na sija kutembea na mwanamume yoyote zaidi yako wewe.
Anakwambia hivyo.
Na mimi nikamwambia basi na mimi nakupenda, sina demu yoyote hapa mtaani zaidi yako wewe. Mimi ndo nimetoka kukupenda, hadi nakupenda hadi moyoni mwangu umekaa tu. Akaniambia basi sawa. Kweli nikamwambia nikusindikiza, akaniambia usinisindikize, mimi naenda tu nyumbani, bosi akikuona ataniletea matatizo. Akaniambia mimi sijawahi kuonekana na mwanamume yoyote, afu wewe unisindikize itakuwaje? Mimi nikaona basi sawa. Nikamwambia nenda, siku yote ukisikia basi mimi ukiniambia nikusindikize mimi nitakusindikiza, mimi siendi nikauforce moyo wako. Kweli mtoto akaondoka. Alivyoondoka mimi nikarudi zangu nyumbani. Niliporudi zangu nyumbani nikawa nafikiria, mbona mtoto mkali kama vile afu anafanya kazi.
Ni msichana mzuri.
Msichana mzuri afu anafanya kazi kama vile, kwani inakuwaje?
Alikuwa ni mzuri katika kiwango ambacho wewe pia hadi ukawa unajiuliza, yani hakuwa mzuri wa kawaida.
Bwana yule mtoto alikuwa sio mtoto mzuri, sio kufanya kazi, sio kufanya kazi za ndani. Yule mtoto alikuwa kufanya hata kazi benki, sio kufanya kazi za ndani. Mimi najiuliza, mbona mtoto mzuri afu mdogo mdogo tu, sio wa makamu, afu mtoto wenyewe sio kufanya kazi za ndani. Mimi nikasema labda maisha, unajua kila mtu mtoto akazaliwa mzuri lakini maisha yao yakawa tabu kwa kwao. Kakakaa kweli siku hiyo bwana, nilivyo tangu job akaniambia leo mimi nataka nionane na wewe. Nikamwambia basi usijali. Kweli bwana nimerudi zangu job, nikarudi zangu ghetto, nikaingia zangu badilisha nguo, nikasema sio nenda kwa bi mkubwa kwanza nikasalimie pale. Nikitoka kwa bi mkubwa niende nini? Nikaonane naye. Kwa hiyo nikaenda kwa bi mkubwa pale nikasalimia vizuri. Bi mkubwa akasema basi kuna chakula, nikamwambia basi jioni nitakuja kukipitia bi mkubwa bwana, mimi unasema naenda hapo mara moja. Kweli nimeenda pale nikakutana naye yule mtoto. Nilipokutana naye nikamwambia vipi mtoto Mariamu? Akaniambia bwana mimi leo natamani sana nipajue kwenu, sio kutana katana barabarani tu hapa. Nikamwambia mimi sikai kwetu, mimi nakaa nyumbani kwangu ghetto.
Wewe huyo
Nikamwambia mimi sio kwetu. Kwetu mimi nishatoka kitambo tu. Akasema mbona umri wako bado? Akasema mimi bwana wewe usifuatilie umri wangu, wewe nikwambia mimi nakaa kwangu sasa hivi. Akasema basi nipeleke. Nikamwambia twende. Akaniambia ila lakini sasa hivi itakuwa vibaya, bosi anaweza akarudi saa 12. Basi kesho nitajifanya kazi haraka haraka afu nipeleke. Nikamwambia kesho sawa. Kesho ilikuwa Jumapili. Nikamwambia mimi kesho nafuga bahati nzuri, kesho mimi siendi kazini. Akasema kweli bosi, kesho na mimi usangu kesho endi kazini. Yeye angefanya kazi zangu bwana, tuna muda tuachaga tukatembee tembee. Basi mimi nikamwambia basi wewe ukijisikia muda wote wewe njoo. Basi yule mtoto kweli kesho ikafika, mimi nikakaa zangu. Akanitumia message muda kama saa moja moja hivi night. Akaniambia bwana mimi nipo tayari. Lakini yule mtoto mimi nikikutana naye anavaa nguo ndefu, nini ushungi kama mtoto wa Muislamu.
anavaa nguo ndefu.
Nguo zake ndefu tu. Hata kwanza hiyo macho yenyewe kuyaona unaona kwa basi basi ushungi tu unaona na macho tu labda na mdomo tu basi.
Yaani anakuwa amejifunika kabisa hivi.
Mtu ule mtu wa sala tano ule. Sasa mimi nikasema huyu mtoto ni sala tano bwana, mimi si swali hata sala tano yenyewe, hata sala moja sijui. Basi yule mtoto sura yake nzuri, nikasema mbona mtoto mzuri kama hivi? Basi nikasema subiri niondoke naye. Nikaanza kuondoka naye pale paka home bwana, nikamwambia mbona ghetto hilo ghetto la msela hilo aishi paka humo. Demu akasema bwana ghetto yenyewe chafu kama hivi. Nikamwambia msela, sasa mimi nina kazi ya kufuafua uone oshe vyombo. Akasema basi leo mimi nitakusaidia kazi hizi zote za ndani. Basi mimi nikakaa zangu teke katika kitanda pale nikaanza kutulia baba. Nikakaa zetu singeli nikanasikiliza.
Akafanya usafi. Sasa mimi nikashangaa anafanya usafi lakini kwa nusu saa tu mtoto anamaliza. Ananiambia bwana mimi nishamaliza. Yaani nikiangalia ndani kusafi kote. Nikasema kweli mwanangu mtoto mbona ananivutia niishi naye geto mu. Lakini nikasema lakini fanya kazi. Nikasanga angalia majira hivi nikaona kama saa 4 hivi usiku, nikamwambia huyu mtoto bwana sasa hivi saa 4 usiku. Akasema usijali bosi, nimemwambia naenda kwa babangu mdogo tu. Leo wewe usijali, leo tutakaa wote tu. Nikasema baridi, unarudi lini? Nikamwambia mimi nitarudi hata kesho, lakini wakaniambia niwahi kurudi saa 10 tu niwahi nifike pale, ili kesho watoto naenda shule saa 10 usiku alfajiri afike pale.
Saa 10 ya saa ngapi? Na okay.
Mimi nikasema sasa mbona unarudi muda mbaya kama huo? Akaniambia muda mbaya wapi? Bosi mwenyewe tu kaniambia mimi nirudi. Nikamwambia basi poa, sijali kweli baba. Nikasema basi ningechukua chakula tule. Akasema usinunue bwana, mimi napenda vitu vya kupika, kununua hotelini mimi siwezi. Nikaenda basi kununua nyanya, kanunua kila kitu pale, mataka mataka, nikamrudishia mezani pale bwa. Nikamwambia mtoto fanya mambo yako sasa majibu. Kweli bwana, yule mtoto bwana akafanya, akapika fresh, lakini mimi nilikuwa nashangaa jiko la mkaa dakika 0 tu basi limewaka. Mboga basi nusu saa tumekula. Nikasema mtoto mbona kama ana jiko la gesi mtu mikononi mwake. Nikasema
Yaani alikuwa anafanya vitu kwa haraka sana kiasi ambacho kuna muda na kidogo ilikuwa inakupa wasiwasi. Unajiuliza.
najiuliza kwani huyu mtoto vipi, mbona huyu anaviwa? Lakini nikasema hawa watoto wa kike hawa, watoto wa kike muda wote kupika pika washazoea. Nikasema nitoe mawazo tu kweli bwana. Nikatoa mawazo nikasema bwana wewe ushakuja kwetu tupajua, lakini na mimi nipajua nini kwenu unakoishi huko. Ndio kaja kunifia ndani huko. Alafu nikashapata tabu, nikajiuliza natoka naye wapi? Akaniambia, akacheka sana. Alipocheka akasema sijali, kwa nini nakupenda wewe? Nitakupeleka tu hata kuko kwetu. Mimi nikatoka pale nikasema basi poa. Kweli mtoto akapika, tukala, tukafanya tendo la ndoa pale, tukalala. Tulipolala saa 10 tu na nusu, ile saa 10:30 tu anaanza kuniamsha, bwana mimi naondoka, kabla sana haijalia mimi niwe njiani nishaondoka huko kwako niwe nyumbani. Nikasema mbona unawahi sana? Akasema mimi hata sana sitaki nikute humu ndani, mimi nikute tayari nishaondoka kwetu. Nikasema basi subiri nivae vae. Akasema fanya haraka haraka niondoke mimi. Kweli bwana mimi nikachukua nguo haraka haraka, nikaona sasa hivi usiku, nikatembea na boxer nikaanza kuondoka naye. Nimeondoka naye hadi mbele mbele tu akaniambia bwana pale uwanjani pale karibu na uwanjani, akaniambia bwana mimi niache hapa, mimi nishafika. Na mimi hata hapa siogopi. Hakuna hata mtoto ananingana. Akamwambia kweli kweli, akasema basi poa wewe ni.
Wewe kumfikisha kwake mkesha pale pale uwanjani ambako mlikuwa mnaonana.
Akaniambia pale pale uwanjani pale. Nikamwambia basi poa basi wewe nenda. Nikasema nenda. Mimi nikauliza ngali nyumbani, nafika zangu geti mlangoni pale nasema kwa gani ni mtoto ule nimekubali kumwacha pale uwanjani afu bila hata sijielewi nikakubali tu. Sija kanipatia tabu huko, mwisho wa siku akakabwa na vibaka au akabakwa. Nikaona sio nitumie message kwanza, nikatumia message pale. Nikamtumia message akanijibu bwana mimi nishafika nyumbani kitambo tu na sasa hivi nakaribia kulala. Nikasema basi, nikamuuliza basi vipi bosi wako? Akasema bosi amelala bado hajaamka. Nikamwambia basi poa basi mimi mwenyewe nataka nilale kesho ni mwenyewe ndio mizunguko yangu. Akaniambia basi sawa.
Ina maana chumba chake kilikuwa cha nje, kiasi ambacho kaingia na bosi hajajua.
Hapo bwana mimi sijui bwana kama nakaa kwa nyumbani nini fence au nini, mimi sijui. Basi mimi nikatulia zangu, nilipotulia zangu kweli kana kesho yake ikafika, mimi nikaenda zangu job. Nimeenda job akaniambia bwana jana nimeenjoy kweli kukaa kwako. Na mimi siku ndio yote nitakuja kuanzia asubuhi mpaka jioni nitakuja kushinda kwako.
Yeye anasema hivyo.
Hapo nitumie message nikamwambia mimi na hiyo siku hiyo bado bora Jumapili ninakaa nyumbani, lakini siku za kawaida mimi siwepo nyumbani. Akasema basi nitatenga Jumapili yote nitakuja nini kukaa kwako. Nikamwambia basi sawa, wewe tu sijali. Nikakaa zangu job napiga zangu mishemishe zangu. Mishemishe zangu na mtoto kweli akanitumia message basi leo kuonana. Nikamwambia leo mimi siwezi kutoka mapema leo, nataka nitoke hapa niende wapi? Naingia kwa bi mkubwa. Sijaenda na wiki sasa hivi. Akaniambia basi sawa, siku hiyo ukipata muda utaniambia. Nikamwambia kupata muda hata kesho tu, kwa ajili mimi nakupenda, mimi hata kesho tutaonana, lakini leo itakuwa ngumu. Akaniambia basi sawa. Kweli nimetoka hapa nikaenda kwa zangu bi mkubwa. Bi mkubwa anashangaa mbona siku hivi mwanangu Mfaume ana furaha furaha tu. Nikamwambia mkubwa, mimi na furaha tu sasa hivi, maisha yangu yanaenda vizuri, hela napata, hata sijielewelewe, hela napata tu. Kina bosi nje tunaelewana, sio kama zamani. Akaniambia Basi mshukuru Mungu kama unapata vitu kama hivyo, shukuru Mungu. Akasema nishukuru Mungu. Nikaenda na fauni yangu pale nikantia kwanza bi mkubwa, nikamwambia chukua bwana hiyo. Tufanye fanya hata malifa kuna mafuta taa dagaa. Akasema sawa, nikaondoka zangu nyumbani. Nikaenda kulala, nilivyoenda kulala na chati naye, nilipochati naye akaniambia sasa hivi unajifanya mtoto mwema kweli kwa wazazi wako, kila siku kusema ukae bila kuna kwa wazazi wako. Nikasema nikamwambia sasa kuna wazazi wangu ndo walinilea kunitoa duniani. Akaniambia basi sawa. Siku hiyo bwana nikakaa zangu kweli, akaniambia bwana mfaume, mimi leo nakuja lakini natoroka huko nyumbani, nakuja saa 6 huko kwako.
Saa 6.
Usiku. Nikamwambia bwana unataka kuja, anakuja muda mbaya usiku watakukaba vijana. Akaniambia usijali mimi nitakuja. Nikamwambia basi poa. Akaniambia usifunge mlango. Nikamwambia mimi sifungi mlango kweli. Nikawa nipo pale geto nasikiza muziki nacheza cheza simu. Nikakaa zangu kweli. Alafu siku hiyo nilikuwa na game Man na TSC wanacheza saa 3 ile.
Mani?
Na TSC. Kweli bwana, nikasema ati niende kaangalia game. Nikaenda kuangalia game, akanitumia message, kwani sasa hivi uko wapi? Nikamwambia mimi nipo naangalia mpira, ukikaribia kutoka nitaniambia. Akaniambia mimi saa 6 kamili tu nitakuwa nishafika hapo kwako. Mimi saa 5:30 natoka huko nyumbani. Nikamwambia basi sawa. Kwa niangalia mpira nikaona saa 5 ile, nikasema bwana niondoke zangu nyumbani. Sasa hivi yule mtoto anakuja. Kweli nimefika zangu nyumbani nikakaa zangu, nikasema bwana leo sasa nifanye usafi, mtoto akija mgeto aone kuzuri bwana. Kila siku sio aje tu anaona geto baya. Kweli bwana nimefanya geto zuri. Nifanya usafi wangu bwana, mtoto kweli saa 6 na kamili tu huyo katia. Nasikia kwanza harufu nzuri, nikasema harufu nzuri nani? Mbona sija kusikia perfume kama hii? Najiuliza, nasikia ngongongo.
Ni alikuwa ananukia vizuri.
Ananukia vizuri. Nikafungulia mlango nikasema nikamwambia bwana wewe bwana wewe bibi wewe bwana kila siku badilisha badilisha perfume. Leo bwana hii harufu yako leo imeninogea sana. Akaniambia hii perfume hii nimenunua bei sana hii. Nikamwambia umenunua shilingi ngapi kwanza? Akaniambia hii nilipokea mshahara wangu nikanunua 25,000. Nikamwambia basi kama mimi siku ningepata hela nimenunulia kama hiyo. Akaniambia hii inatumia kike tu sio ya kiume. Nikamwambia kama kike tu basi na mimi sitaki. Akasema basi wanaume wataka nini udi mpake ujifukize tu huo udi. Nikasema mimi udi siwezi kujifukiza.
Sasa nakukatisha kidogo hapa hapa. Nakuuliza maswali mawili ambayo nilitakiwa nikuulize kule mwanzo, lakini nilikuwa nimesahau kidogo. Kwanza hapa ni Newala sehemu gani?
Hapa unaitwa nini? Sio wala. Hapa naitwa Mauta.
Iko Masasi, iko wilaya gani hapa Mtwara?
Masasi.
Sawa. Swali langu la pili, wakati unashiriki naye tendo la ndoa, kwa sababu huyu ni jini, umeelewa eh? Kuna vitu fulani pengine ambavyo hukuviona labda kule kusana, sijui ukimvua nguo miguuni vipi, hukuangalia hivyo vitu au hukuona?
Bwana hata tasila kuangalia miguu kweli mimi niko hata sina. Hata ile wazo kuangalia miguu mimi niko sina. Kwanza muda wenyewe wote kavaa soksi. Sasa mimi kaja soksi sasa hivi wanawake wengi sana kuvaa soksi huku kijijini wanapenda kuvaa soksi.
Sasa haya, turudi kwenye wakati sasa ameingia pale ndani, wewe ushatoka kuangalia mpira, alivyokuja akaanza kunukia, akaingia ndani. Nielezee pale.
Basi hapo kwa mle ndani nikasema kila siku bwana unanukia perfume mpya tu. Akaniambia hii perfume inauza bei. Nikamwambia basi hiyo bei basi ninunulie na mimi nikipata hela zangu. Akaniambia 25,000. Akaniambia hii perfume sio ya kiume, ya kike. Nikasema basi kama ya kike mimi siwezi. Akaniambia basi chukua hata udi ujifukize fukize kama unataka hivyo. Nikasema mimi sitaki udi, nataka hiyo perfume yako. Akaniambia basi perfume hii tu ya kike. Labda wakakaa chini tukapiga story zingine, tukapiga story. Nikamwambia bwana mimi nataka nikuoe. Mimi naona taabu hiyo kuja kuja na kuondoka mimi sipendi. Akasema bosi wangu mimi mkali kuolewa mimi hatakubali.
Sasa wewe ina maana siku mbili tu hizo, sijui siku kadhaa hizo, ulitamani kufikia hatua ya kumuoa.
Nilitamani sasa hela nilikuwa napata ndogo ndogo zile nilikuwa napata 20,000 kwa siku, 30,000 kwa hata nipige chenga.
Kipi ambacho kilivutia zaidi kwake? Sababu mimi na imani mjafikisha hata mwezi. Sasa kipi ambacho kilikuvutia zaidi ukatamani hadi umuoe? Mbali na kupata sijui hizo 30,000 kwa siku, 20 kwa siku.
Mtoto alikuwa na tabia nzuri cha kwanza. Kwanza cha pili alikuwa nzuri. Alafu kwanza mtoto alikuwa na moyo wa kunijali. Hata ningekaa tu atasikia unafanya nini hapo? Pole bwana. Nini ile moyo ndio kana shangaa tunanisukuma mimi kutaka kumuoa.
Baada ya sasa kuzungumza, baada ya kumaliza kuzungumza hayo.
Akaniambia mimi bosi wangu mkali bwana. Inabidi ukitaka hivyo ukutane na wazazi wangu, na wazazi wangu hapo Iringa.
Lakini bado kwanza mahusiano yetu tu yamechukua muda mchache, wewe unanitamkia hivyo kunioa mimi si bado kwanza. Basi mimi nikasema basi siwe tabu. Mimi nikavonga mtoto wa kiume pale nikakaa zangu chini. Nilipokaa zangu chini pale nikasema mtoto wenyewe bora tamaduni. Sasa nikatoka nikamwambia kesho Jumapili tunafanyaje sasa, kesho tutakuja kushinda. Akasema kesho mimi siwezi kuja, tutaonana tu. Ukitaka tuonane na leo nimekuja, kesho nije tena. Nikamwambia basi poa. Kweli tukalala pale saa 10 kamili tu, mtoto anastuka, ndo najiuliza saa 10 kamili tu ananiambia bwana mimi nataka kuondoka nyumbani, azana sitaki unikute. Nikamwambia basi siwe tabu. Akaniambia leo tu usinipeleke kokote, nifungulie mlango tu mimi naondoka mwenyewe. Hadi sasa hivi
Usimsindikize.
nisindikize kwa sasa hivi ashazoea. Kweli mimi nikafungua mlango tu nikamwambia nenda basi. Mimi nashangaa akiniambia kitu mimi nakubali tu, hata sijielewi. Nakubali tu nikasema nimefunga mlango ameondoka, nikasema mbona mtoto nimemfungulia mlango tu ameondoka, tabia gani? Hata kumsindikiza hamna. Nafungua mlango tena kumwangalia hivi sioni.
Uone nini?
Simuoni hata yeye. Nikasema hata hiyo atakuwa amekimbia usiku huu. Sasa nikasema labda atakuwa amekimbia, alafu sasa hivi mapema saa 10 watu wanaenda mashambani, wengine wanaenda makazini. Atakuwa nini amepata watu kumuongoza. Nikasema bora nikae tu chini nifikirie. Kwa nikakaa chini nikafikiria pale, nikasema nitume message, nikatuma message, vipi upo wapi? Akaniambia bwana mimi nishafika nyumbani.
Akamwambia amefika. Na kilikuwa kimepita kitendo cha muda gani hapo?
Nikasema hapo imepita kama dakika 5 tu, na kutoka kwao hadi kutoka kwangu hadi kwao sijajua umbali wake, lakini imepita kama dakika 5. Lakini hapo niambia mimi nimefika, nikajua labda tayari tu, lakini kwa sio mbali sana. Kwa ajili pale uwanjani wenyewe nikitembeaga tunatumia dakika 2 tu, sio mbali sana. Pale kwao naweza kutumia dakika 5 tu. Nikasema sio mbali. Mimi nikasema, lakini nikakaa nikasema bwana nimuulize kwanza mimi nipajue vizuri kwao, sio kila siku nakuja tu mtoto wa watu. Nikakaa bwana siku hiyo nikamuuliza bwana Mariam, mimi nataka tu nipajue kwako kama kweli unanipenda mimi. Akasema basi sio tatizo. Kweli bwana. Akanichukua siku hiyo, nakumbuka hiyo Jumapili hiyo. Akanichukua akanipeleka nini hadi nyumbani kwao, lakini sijafika, akaniambia nyumbani kwetu pale. Nimeangalia kwao kuna nyumba vibanda vitatu tu wameweka pale, moja vitatu tu vya nje. Nikasema kumbe nakaa hapo. Akasema mimi nakaa hapo. Hapo nikasema mbona mimi napajua hapo kwa kina Wini. Akasema Wini wewe unamjuaje? Akasema wewe Wini ana kaka yake anaitwa Frenki. Wewe Frenki nikacheza naye mpira. Sasa hivi kaenda kusoma huko mjini huko, sasa hivi ndo namjua jua tu ya ndo maana ya kundilia. Akasema basi mimi nakaa pale Wini yenyewe sasa hivi hayupo, anakuja anaondoka sasa hivi. Nikasema basi sio sawa. Nikarudi zangu nikamwambia basi nenda, akaondoka. Wewe nikamwona demu kaingia mle ndani na mimi nikaondoka zangu. Nimeondoka zangu nikasema kumbe demu mwenyewe kumbe anakaa sio mbali, ndio maana hataki niambia naachia feka, ndio maana mimi nasema poa, kumbe sio mbali, ndio maana haogopi. Nikasema da, demu mwenyewe anakaa sio mbali, ndio maana haogopi. Ila nikafikiria sana, nikasema mtoto bwana mimi ananipenda sana na mimi nampenda sana. Nikasema basi niache tu kwanza, Mungu tu ndio labda kanipangia riziki yangu kwa mtoto. Basi nikafanya mambo yangu kwanza siku hiyo. Nikasema mimi sini na groundini kwanza, nikamwambia shikaji zangu kwanza leo mtoto huyu jinsi ninavyompenda. Sasa nikatoka hapo nikaenda kweli groundini, nilipoenda groundini pale nikamwambia wanangu, mimi nina mtoto mwanangu nimetoka kutembea naye sasa hivi, mtoto mkali. Akaniambia mtoto gani huyo? Nikamwambia mtoto mwanangu huyo anaitwa mtoto mamu. Akaniambia mtoto mamu anakaa wapi? Nikamwambia anakaa kuna Wini pale. Akaniambia mbona washikaji zangu akaniambia bwana kina Wini hajaja mtu mwingine. Nikamwambia bwana wewe mtoto kaja siku hizi hizi, wewe mgeni uweze hata nikajua. Akaniambia nyie waongo.
Yaani watu ambao unawaambia kwamba anakaa kwa kina Wini, wao wanapajua pale kwamba hakuna mtu mwingine pale ambaye unamzungumza, si ndo mtu mpya.
Wanasema bwana mimi hatumjui. Mimi nikasema washikaji zangu wenyewe ananiita figisi tu, bwana niachane nao. Kweli nikaachana nao. Mshikaji mmoja ndo akaniambia kwani la Mfaume huyo mtoto Mariamu ushawahi kutembea naye? Nikamwambia mtoto mwanangu nakula tu muda wote. Nikitoka zangu jobu lazima aje geto nakula. Mara naona message imeingia eti Mfaume bwana maneno gani nakuongea? Mimi sipendi unitangaza vibaya.
Nani kutuma message?
Huyo mtoto mamu alinitumia hapo hapo.
Kutumia hapo sasa hivi?
Nikasema mtoto huyu kajuaje kusema nini? Wafu washikaji wenyewe naongea nao hapa, alafu kuna mshikaji anamjua afu ananizigonga kisogo.
Yaani nikiangalia washikaji wote wanataka kucheza cheza simu, wote wanavaa viatu. Waingia uwanjani. Sasa mimi nikasema mtu wajuaje? Mimi nikamwambia bana, mimi sijasema kitu chochote bwana, mimi hapa ni uwanjani nataka nicheze mpira. Labda wewe unafikiria vibaya tu. Akaniambia hamna. Mimi napata habari huku. Sasa kama unapata habari hao waongo tu wanafikiri wanagombanisha mapenzi yetu mimi na wewe. Akaniambia hakuna. Wewe unaniongopea mimi, unaona mimi sijui, kati mimi najua. Nikamwambia basi usiseme sana baby, tuonane baadaye, muda wetu kukutana. Akasema basi nitakuja saa 12 hapo uwanjani. Nakuja muda wangu. Nikamwambia basi mimi poa, mimi nacheza mpira afu baadaye nitatoka. Kweli.
Sasa hivi ni mara ya pili nasikia saa 12. Nyinyi mlikuwa mnaonana tu huo muda?
Muda huo ndo naenda kuchukua maziwa saa 12:30. Anajua watoto, ananiambia watoto anaenda shule. Sana achukuliaga. Lakini mimi sielewi sasa mbona anapenda saa 12 mwenyewe kwa tusema labda mtoto tu anapenda kuchukua maziwa. Kweli bwana, nimeenda uwanjani hiyo nacheza kweli saa 12 tu nikasema si nitoke nimsubirie mwenzangu, nikatoka. Nilipotoka akanisubiria. Nikanamsubiria pale kweli yule mtoto akaja.